Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi Kioo cha Hoja. Karibu tena. Na kabla tuelekee mapumzikoni, ikiwa ulikuwa unafuatilia kwa karibu, ulisikia zile kauli za wakazi pale maeneo ya Tasia wakizungumza na Beki, wanasema ndoa siku hizi ni kama kubadilishana sasa na mapeni. Kama mapeni hakuna, basi ndoa ile huenda ikasambaratika na huenda basi mwanaume akajipata pabaya. Lakini pia hawa wanaume, je, nyinyi mnatekeleza majukumu yenu? Sijui Dan Mugera, ni yapi yaliyojitokeza katika kauli zile za wakazi pale Tasia, na pengine huu ndio mwelekeo tunapoelekea katika kugundua ni dhuluma zipi zinazoathiri hawa wanaume, tunawadhulumu kivipi sisi kama pengine wanawake, na je, kuna suluhu?
Asante sana Wakesho. Ukweli wa mambo ni kwamba mambo haya yanatendeka katika ndoa na yote ni kwa sababu ya msingi. Ikiwa wewe mwanamume ulianza kupendana na mwanamke na kigezo chako kikubwa katika mapenzi ilikuwa kujionesha jinsi ulivyo na hela nyingi na vitu vya kifahari, basi ujue utahitaji mambo kama hayo kuhakikisha ya kwamba ndoa yako inaendelea kudumu. Na kwa sababu hiyo unapata ya kwamba mara unapofika katika kiwango ambacho wewe huwezi tena kujikimu kwa njia ile ya msingi uliouweka katika ndoa yako, basi mambo yanaanza kusambaratika. Lakini kiukweli ni kwamba Wakesho, na takwimu zitaonesha kwamba wanaume wengi hawana tabia za kuwaacha wanawake wao hata kama wanawake hawana kipato. Lakini kulingana na misingi ambayo pia imewekwa kwa dada zetu, unapata kwamba wanawake wengi huanza kukereka mara tu mwanamume kipato chake kinapokwenda chini. Kwa kusema hivyo simaanishi ya kwamba mwanamume asijitume, mwanamume asijukumike. Ni sharti mwanamume kuweza kujukumika, yeye ni mwanamume. Na anapojukumika kwa kiwango fulani, basi ni sharti pia mwanamke aweze kumsaidia ikiwa yule mwanamke yuko na kipato. Ndoa haitakani kuwekwa katika misingi ya hela, lakini mapenzi ya dhati ambayo yanaweza kusaidia wale wanandoa kukuza ndoa yao na mapenzi yao katika njia inayostahili. Lakini sivyo ilivyo leo. Maana mwanamke anaweza kuwa yuko na kipato lakini amekificha, ama kipato chake kinasaidia kwao, lakini kipato cha mwanamume unapata kwamba kinasaidia pale nyumbani na pia kinasaidia katika sehemu zote mbili. Haya mambo ya siri ndiyo yanayosababisha shida nyingi sana. Na kwa kusema hivyo pia kunao wanaume najua leo ambao kama vile lugha ya ucheshi inavyosema wanaitwa benten, ambao kazi yao sasa wao ni kuchumia kutoka kwa wanawake ambao wana kipato. Wao kazi yao ni kukaa kitako pale nyumbani, hawajitumi. Hiyo shida iko, lakini watu lazima wafike katika kiwango cha kuweza kujukumika. Mwanamume ajukumike, achukue majukumu yake pale nyumbani, na mwanamke vile vile akiona mwanamume wake anajituma na anajukumika, yeye pia haweze kuingia kati na kusaidia ikiwa yeye yuko na kipato, na sio kwamba kipato chake kiwe ni chake na cha watu wake. Haya ni mambo ambayo yanaweza kuwekwa wazi mezani. Jambo la msingi ninalo shabikia sana wanandoa wafanye, wajaribu kwa kiwango kikubwa kutatua matatizo yao wenyewe kwanza pale nyumbani kwa kuongea kila mara kupitia majadiliano, ili kusudi ikiwa watafikia kiwango ambapo kuna shida zaidi, sasa wanaweza kutafuta usaidizi nje.
Kauli nzuri kabisa. Tuelekee kwake mchungaji Mbevi. Tukirejelea zile kauli za wananchi pale katika maeneo ya Tasia, na awali tulisema kwamba huenda taasisi zetu hazina pengine mustakabali wa kutosha ama mikakati ya kutosha kuangazia swala zima la dhuluma dhidi ya wanaume. Sijui kama ni kweli utakubaliana na hilo kwamba pengine tunastahili kupiga hatua zaidi kama taifa, na lakini wanaume pia vile vile wataulizwa tunapoweka mikakati hii wao wenyewe wanajitokeza. Maana utapata kwa mfano tarehe 19 mwezi Novemba tuliadhimisha siku ya wanaume kwetu ulimwenguni, lakini ni wanaume wangapi walijitokeza kwa mfano hata kukumbuka hii siku ama kuzungumzia yale ambayo yanajitokeza? Unakubaliana na kauli kama hizi zinapojitokeza?
Ni kweli tunastahili tuwe na mikakati zaidi ya wanaume kupata mahala ambapo wanajisikia wako safe kuongea mambo yao. Nafikiria program zinastahili ziwe nyingi za wanaume kuja pamoja, manake ukiangalia kwingi utapata hata kazini organization Nyingi utapata kwamba kuna program ya wanawake kuja pamoja kuongea shida zao na kusaidiana, lakini utapata hakuna mahali kwingi, hakuna mahala ya wanaume kuja pamoja na kuanza kuzungumzia mambo ambayo wanapitia. Nilifurahi sana wakati mmoja niliitwa kwa benki fulani na wakaniambia kwamba wako na counselors ambao wako hapo ambao wanaweza kusaidia wanaume ambao wana shida zao za nyumbani, za kibinafsi, ya kwamba kuna wale ambao wako hapo ofisini kungojea tu wanaume waje na wazungumzie shida zao. Na nikaambiwa kwamba wanaume wengi wamejitokezea. Kwa hivyo wanaume wameanza kuwa na ujasiri wa kujitokezea, lakini tu niongeze mambo ambayo Mugera amesema ya kwamba unapata wanaume wengi mambo ambayo yanawatatiza sana ni kama kukiwa na kulinganishwa nyumbani. Unajua mwanaume huchukia sana kulinganishwa. Akianza kuambia wewe kwa nini ufanyi kama rafiki yako ama rafiki yangu mwingine ambaye naona anafanya hivi, anafanyia mke wake hivi na vile. Mambo kama haya yanadunisha mwanaume. Mwanaume akijisikia kwamba amedunishwa nyumbani, anatoka pale bila ujasiri wa kwenda kufanya mambo ambayo anastahili kufanya huko nje. Pia matusi. Kuna wengi wanaume wamekuja wakatuambia katika Man Enough, mi huwa naitwa mbwa na naitwa bure, natusiwa, naambiwa maneno mengine ambayo yananiumiza sana. Na mwanaume kama huyo hata akitoka nje aanze kuwa na pamoja na wanaume wengine, unapata ya kwamba hana ujasiri hata wa kusimama kama mwanaume na kuongea na wanaume wengine. Ni kama amedunishwa, ameitwa majina, amelinganishwa na wanaume wengine na hawezi kufikia kiwango hicho. Nafikiria vile nimesikia wengi wakisema pale Tasia ni ya kwamba tunastahili kuwa na heshima mmoja kwa wengine. Mwanaume akisikia kwamba ameheshimika, akiwa na hela hana, anatafuta, amepata, basi atakuwa mwanaume mzuri zaidi nyumbani katika afya za kiakili.
Akina dada, natumai mnasikiza hapo. Wanaume wanachohitaji ni heshima pale nyumbani, na bila shaka swala zima la dhulma pengine tutaweza kulidhibiti. Lakini Bwana Odongo, pale mnapofanya kazi maeneo ya Komarock, sijui kama mnashirikiana na vitengo vingine ama taasisi zingine, kuna afisi ya chifu kwa mfano, kuna nyumba kumi, pengine mnashirikiana katika kuangazia swala zima la dhulma, sio tu pengine za wanaume, lakini hata vile vile za wanawake, za watoto, na pengine kuna hali inaimarika kidogo.
Yeah, tunajaribu kwa sababu local provincial administration wanatusaidia sana, kwa sababu machifu walipewa kipao ya mbele ya kushughulikia mambo ya alternative dispute resolution, wanafanya mediation. The same hata some organization pia wamekuja na mediation system inasaidia sana sana. Lakini mostly wanaume wengi hawajaelewa haki zao za vile wanasa handle their problem wakiwa nyumbani, wakiwa na tatizo kwa ndoa. Unapata kwamba wakienda kwa chief always mwanaume ndiye anaonekana yeye ndio mbaya. Always wamesaa jaji kwamba mwanaume ndio mbaya, lakini so far wakidig sana watapata mwanamke ndio mbaya. So wanaume wengi wanaogopa kwenda kwa ofisi kwa sababu wanaona hata nikienda sitapata haki zangu. Unaona, for example tuko na police gender desk, eh? Gender desk, wanaume wanajuanga gender desk ni ya wamama, hawajui kama kuna wanaume pia waende wanasaidiwa pale, kwa sababu mwanaume akienda pale kwa polisi, ile swali anaulizwa peke yake hata inabidi tu anatoka, hata ashughuliki na hiyo kesi yake, anawacha kesi yake. Lakini kama tunaweza train our officers kudeal na wanaume ili wanaume waelewe kwamba pia yeye anasapata usaidizi kwa police station, wanasapata usaidizi kwa machief, wanasapata usaidizi kwa nyumba kumi. Hiyo inaweza kuwa ni saidia tena, inasaidia sana. Tunaweza punguza hata mambo ya dhuluma ya watoto because ikifika mahali baba na mama wanapigana, watoto wanawachwa pale. So watoto wanakuwa chokora, watoto wanaenda kwa drugs, watoto wanaenda kwa mambo mingi kwa sababu wamekuwa neglected kwa sababu ya parents, vita ya nyumbani. Lakini tukipata njia ya kusaidia wanaume pia, wanaume waelewe haki zao, hata kotini pia wasimame na wanaume waelewe haki yao ni nini, inaweza kuwa sawa. Lakini unapata hata kama ikifika mambo ya parental responsibility, mama ndiye anaenda kwa children's department. Kwa nini baba asiende pia aseme Leo hii babi yangu pia anafanya kazi, pia wasikizwe. Mama pia akipata kazi mzuri, mama pia astakiwa na mambo ya upkeep. Kwa nini mama anasa abandon watoto na baba anang'ang'ana na akili yake peke yake? Kwa nini yule asishughulikiwe pia? Mama anafanya kazi pale, aliabandon watoto, huyu mwanaume pia aenda staki kotini kama kawaida, alafu yeye pia apewe upkeep kama wanaume vile wanaume wamepewa upkeep. Kwa hivyo hata tunazi wale organization ya wale wana empower wanawake pia wasaidie wanaume, wa empower wanaume pia, kwa sababu unapata wale ma organization wale wanatetea haki za kijinsia wamependelea upande wa wasichana na wamama sana, wameacha wanaume kando. So ingekuwa pia wanaume wanaangalia, wana empower wanaume, boy child mpaka to the level ile mwanaume ajue haki yake, ingekuwa mzuri, tungekuwa wanaume wangekuwa wamejitokeza. So sisi tunaomba kwamba wale organization wale wana empower wanawake pia wakuje pamoja tu empower wanaume pia, boy child pia aanze kujua haki zake. Ya pili ile ningependa kuhusi kwamba
Unapomalizia.
tulikuwa na mambo ya Men's Day, tuliomba hata msaada, hakuna organization ilikuja kusaidia mambo ya wanaume. Ilikuwa ni tujitokeze sisi wenyewe wanaume wakae vivile wanakaa, kwa sababu hawataki mambo ya kusupport mambo ya wanaume. So hapo ndio tunaenda vibaya, hapo ndio changamoto.
Hapo ndio changamoto ipo. Mugera, unakubaliana na hilo? Itawezekana kuziwezesha taasisi kuwa na nguvu ili kushughulikia masuala ya hawa wanaume? Ifike siku moja tu kwamba tunaposherehekea siku ya wanaume pengine pia wajitokeze, liwe jambo la kawaida kwamba nikipigwa mwanaume anajitokeza anasema, "Haya, angalieni uso wangu nilipigwa." Liwe swala la kawaida, mjadala wa kawaida, tusuluhishe. Hili litawezekana kweli ikiwa hata siku hii ya wanaume, wanaume wenyewe hawajitokezi?
Sasa Wakesho, wanaume watajitokeza vipi kama hakuna hamasisho kwamba wako na siku yao? Siku inayopigiwa debe miaka yote imekuwa siku ya wanawake. Hata vyombo vya habari havichukui muda kuhamasisha wanaume ya kwamba kuna siku yao. Ndio wanaume ikifika siku hiyo kuwe na mipangilio hata kutoka kwa serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba inafanyika. Ukipata katika ile wizara ya jinsia, wizara ya jinsia na vijana, utapata kwamba inaegemea sana, ikiongea juu ya jinsia inaongea juu ya jinsia moja na ni jinsia ya wanawake, alafu inaongea juu ya vijana. Sasa ni muhimu sana kuhakikisha ya kwamba kuna balance ya kuhakikisha ya kwamba masuala haya yanachukuliwa kama masuala muhimu sana. Lakini wacha niongezee na hili Wakesho. Yote 9, 10 ni kwamba ndoa, mwanzilishi wa ndoa ni Mwenyezi Mungu. Ndoa si asilia ya Kiafrika, asilia ya wazungu ama ya Wahindi. Mwanzilishi wa ndoa ni Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndoa inapigwa vita sana na nguvu nyingi, na ni muhimu sana pia wanandoa waweze kuketi chini na pia wakati mwingine kujipeleka mbele za Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kuwasaidia wao kuweza kuendelea na ile ndoa yao katika njia inayostahili.
Haya, Mugera. Naam. Haya. Bila shaka Mugera. Sasa tuelekee kwake Beki tupate maoni mitandaoni. Beki, uwanja wako sasa.
Asante Wakesho. Swali ambalo tulikuwa tumeuliza, je, ni dhuluma zipi ambazo wanaume hupitia nyumbani? Kuna moja pale kwenye jumbe fupi anasema wanawake wakiwa na pesa wengi wao hawataki kusaidia wazee wao. Wanaume walipe rent, walipe maid, chakula, yani kila kitu. Ndio maana wanaume wanaamua kama mbaya mbaya. Anaitwa Makunda. Mwingine anasema mimi ni Pasifika kutoka Kakamega na watazama live. Hayo mawaidha ya Kioo cha Hoja mmepamba moto, ni mazuri sana. Asante sana Pasifika. Mwingine anasema serikali ilinyang'anya wazee wa jamii kazi ya upatanisho na kuita kangaroo court. Suluhu huko nyumbani, walikuwa suluhu huko nyumbani na pia kwa jamii. Anaitwa Chebeo kutoka Kitale. Mwingine anasema wanawake ni wazuri, shida ni kelele, na wanaume pia tuwaelewe. Ni John Andai kutoka Ebusakami, Vihiga County. Mwingine anasema wanaume wenye mke anayefanya kazi hata ya kufagia huachia mama kazi zote, alipe school fees, alipe chakula, alipe mavazi, na huku nje ni mkarimu kwa wapita njia. Wakesho umesikia hayo. Mwingine anasema Wakesho Disemba hii ndio wanaume watajionea bila kununua nguo za sikukuu na chapati, wajipange, wacha tuombe na kushauri jamii. Anaitwa Pastor Ben Lugonzo. Mwingine anasema dhulma hasa Kitandani zimesababisha polygamy Western Kenya sana sana. Akina mama hununa na kuimba nyimbo za kustress wazetu. Mwingine anasema wanaume wengi hawapewi chakula na wake zao pia haki ya ndoa, hata heshima kutoka kwa wake zao. Anaitwa Priscilla Kapchok kutoka Kapenguria. Mwingine wanasema wanaume hawapatii wanawake wanachotaka. Kuna mwingine hapa alikuwa ametuma ujumbe wake kutoka maeneo ya Ubelgiji wa kesho, anasema bibi visirani anakupiga alafu anapiga nduru, anapiga yale mayowe, jirani wanakuona wewe ndiye fedhuli ilhali wewe ndiye mhadhiriwa. Anasema mwanaume anaripoti dhulma kwa kituo cha polisi, mara mingi hufanyiwa kejeli. Anaambiwa, baba, kama wewe umeshindwa na bibi, wachana na ndoa, wewe ni ovyo, ovyo sana. Huyu anauliza in whose hands are we safe? Anaitwa Eli Ambata kutoka kule Belgium. Kwako wa kesho.
Naam, bila shaka Beki, in whose hands are we safe ndilo swali hilo wanaume wanajiuliza. Lakini sekunde 30 30, tuanze kwako Mchungaji Mbuvi, haukuongea awali, kamilisha kwa sekunde 30.
Nafikiria nitakachosema ni ya kwamba tunastahili tuwe na mambo matatu tu ndio tuishi vizuri kama wanaume na wanawake. Cha kwanza ni kusamehana. Makosa yatatukia, lakini tusameheane. Cha pili ni heshima, tuheshimiane mmoja kwa mwingine. Na cha mwisho ni kusema ya kwamba tuwe na mapenzi ya kweli. Ukipenda mtu hutamdhulumu, hutamchapa kofi, utakuwa na heshima kwake kwa sababu unampenda. Kwa hivyo tuishi pamoja vizuri.
Haya, malizia sekunde 30.
Yeah, mimi naomba wanaume wenzangu wajitokelezee, tuwasaidie, wasiue, wasiwache ndoa zao, wakuje tuwasaidie wamalize shida zao. Ofisi zetu ziko Komarock, Embakasi, lakini pia ningesihi police station wale wana handle mambo ya wanaume, tafadhali sikiza mwanaume, saidie yeye, wacha apate haki vile mwanamke anapata haki.
Mwanamke apata haki. Mugera.
Asante.
Asante sana. Mambo matatu ambayo ningependa kumalizia nao. La kwanza, ningependa kusihi wanaume wenzangu wasichoke kuongoza, maana asilia ya uongozi imewekwa ndani yao kuweza kuongoza kutoka pale nyumbani, waongoze wake zao, waongoze watoto wao. Jambo la pili, jinsia hizi mbili hazikuletwa ili kuweza kushindana, lakini kuweza kukamilishana. Kwa hivyo ningependa sana jinsia ya kike na jinsia ya kiume zizingatie kuweza kukamilishana na sio kushindana. Na la tatu, kinapoumana tafuteni ushauri na saa.
Haya, so dakta kabisa mtazamaji, sina la kuongeza wala sina la kupunguza. Wanajopo hao Dan Mugera, mshauri nasaha kutoka studio zetu za katikati ya jiji. Nimekuwa na Daniel Odongo, huyu ni mhudumu wa kujitolea kutoka shirika la Lifeguard Kenya, na vile vile tumekuwa na Simon Mbevi, ni mchungaji kutoka kanisa la Mavuno, na vile vile ni mwanzilishi wa mradi wa Man Enough. Asanteni sana wageni wangu. Na bila shaka nimekuwa na Beki vile vile, asante sana Beki. Watazamaji wetu, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nataka niwapishe wa Mombo kwa taarifa za saa 3 usiku mwanana. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, kwa heri.